Na mtazamaji wa Masu Stand Up Comedy, leo ni tarehe 16 mwezi wa 11 ambapo watu wa Mafinga pamoja na Iringa mjini tulikuwa tunaisubiri sana kwa hamu. Tupo ukumbi wa CCM ambapo tukio letu kubwa sana linaenda kutokea siku ya leo. Ni stand up comedy ya Masu ambayo tupo hapa. Presenter wako naye kuongezea ni mimi Naida Tanasi, au unaweza kuniita Nakshari na Mgodha Queen Tiger Mnyama, lakini siko peke yangu, nitakuwa na
Official G, the baby girl queen of entertainment.
Yo, nitakuwa na Official G, the baby girl queen of entertainment, na muda huu tunaenda kuzungumza na wasanii ambao wao watahusika katika stand up comedy ya siku ya leo. Tutaongea na msanii mmoja mmoja, yeye atuambie anaitwa nani, ametokea wapi na amejiandaaje kushiriki Masu stand up comedy siku ya leo. Nipo na mmoja kati ya msanii ambaye yeye atashiriki Masu stand up comedy siku ya leo, atatuambia anaitwa nani, ametokea wapi na amejiandaaje kushiriki siku ya leo. Mambo?
Poa.
Unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Tulizo Benito Mwapa, Muhehe OG, balozi wa Wahehe ambaye silipwi.
Anakwambia ni balozi wa Wahehe ambaye alipo. Umetokea wapi na umejiandaje kushiriki Masu stand up comedy siku ya leo?
Mimi nimetokea Iringa mjini au Ilula. Iringa mjini au Ilula, nimejiandaa vizuri sana kwa yeyote ambaye anahitaji kuja kuvunjwa mbavu. Kama una stress, una kitu chochote kinachokutesa, Tulizo au Muhehe OG nipo kwa ajili yenu watu wa Mafinga.
Sawa, lakini wapo wasanii wengi ambao wanashiriki Masu stand up comedy usiku wa leo. Kwa upande wako unawaaminishaje au una kipi cha kuwaaminisha mashabiki ambao watakuwepo ndani humo kwa ajili ya kukutazama?
Zoezi tulilolifanya sio masiala na tumekuwa na wakati mwingi na wakati mrefu. Kwa hiyo tuna vitu vingi, tuna wachekeshaji kibao wa kila aina ambao hata kama lazima utacheka. Lazima utacheka.
Sawa, basi naomba neno lako la mwisho kwa Masu Stand Up Comedy walioandaa shughuli yetu siku ya leo, lakini na kwa watazamaji ambao watakuja kutazama usiku wa leo.
Neno kubwa, mwanamke niko peke yangu. Wanawake mnazingua. Kwa hiyo nawakaribisha wanawake kwa sababu ni kampuni ambayo inajitolea kwa ajili ya kusaidia vijana ambao wamesoma na hawana ajira, waliosoma na ambao hawajasoma, ambao wako mtaani, ambao hatuna ajira, tuna vyeti, una cheti cha chuo kikuu lakini unakuja kuchekesha. Kwa hiyo karibuni sana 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 sana, nawakaribisha. Kwa hiyo bado milango iko wazi, wewe ambaye bado hujajiunga mpaka sasa hivi ukaribie Masu Stand Up Comedy kwa sababu bado tunapokea vijana wa kila namna. Kwa hiyo ni fursa mojawapo. Pia nawakaribisha wanawake, vijana wa kike, jamani wananiangusha sana.
Sawa, kwa kumalizia hapo kuna kitu nimekipata kwamba upo mwanamke peke yako na washiriki ni wengi. Nini kimekuhamasisha au nini kimekufanya ujiamini kuwa mwanamke peke yako na unashiriki Masu Stand Up Comedy siku ya leo?
Kwanza na kipaji, najiamini, ninaweza kwa sababu Masu Stand Up Comedy wamekuja mikoani. Mimi kwenda Dar sina nauli na sijawahi fika, naogopa kugongwa. Kwa hiyo kama wamekuja mkoani na magari ni machache, sina shaka kuja kushiriki.
Bana, huyo ni mwanamke ambaye anashiriki Masu Stand Up Comedy usiku wa leo na anakwambia anajiamini kwa sababu yeye ana kipaji. Wewe mwanamke uliopo nyumbani una nini na kwa nini hujafika Masu Stand Up Comedy? Tunakukaribisha usiku wa leo na tunaendelea kupiga interview na watu wengine.